This time round niko pande za Nairobi ambapo kwamba issue nzima ya East Africa's Got Talent inafanyika pande za Westlands Movenpick.
When it comes to talent, it's basically that small thing that makes you stand out. That small thing that probably people will think it's a miracle or magic or anything. It could be anything. Whatever that entertains people, that is talent.
Kama mkuu wa uzalishaji kwenye hii project ya East Africa's Got Talent, unawaahidi nini wa Rwanda, Uganda, Dar es Salaam and Nairobi?
Mimi nachoweza kuahidi, palipo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ni burudani ya kutosha. Unaona, kutakuwa na burudani ya kutosha. Kwa sababu hata hapa kama uliona tulikuwa na hawa vijana sarakasi na nini. Unaona, kwa hivyo vipo ambavyo vitu vitaburudisha familia nzima. Unajua Got Talent sio ya vijana tu. Unaweza uka audition ukiwa na miaka 3 au miaka 90. Unaona, kwa hivyo mimi nadhani Shade unakumbuka zamani wakati tunafanya Bibi Bomba. Unaona, everybody was happy, the whole family was excited. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vinashirikisha familia nzima. Kwa hivyo ahadi yangu kwa wana East Africa ni burudani ya kutosha na tutawafikia nchi kwa nchi. Kwa hivyo kila mmoja wao atakuwa na nafasi ya kuondoka na shilingi milioni 120. Kwa hivyo sio hela ndogo za Kitanzania, 120. Haijaanza jana wala juzi, ni kazi ambayo tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu sana na ilihitaji umakini mwingi na kuwa na kushirikiana na watu, mashirika. So kazi imekuwepo kwa muda mrefu sana. So lakini leo ndio ilikuwa kilele yake sasa, kwamba leo tutangaze hadharani kabisa kwamba tunaanzisha Got Talent, tunatoka kwenda kutafuta hivi vipaji vya aina yoyote, kwa sababu tunajua wanamuziki, tunajua yani wapo wengi vipaji ambavyo havijawahi kupata platform ya kuwa famous au celebrity. Mfano unaweza ukajua mtu ni dancer wa fulani, unaona mtu ni unajua kuna aina zingine za muziki ambazo hazijatambulika. Kwa hivyo tunadhani kupitia hii tutagundua vipaji vingi ambavyo tulikuwa tuvijui. Alafu kingine kwamba vinashirikisha nchi nne. Kwa hivyo kuweka nchi nne pamoja sio kazi rahisi kusema ukweli. Kwa hivyo kuna Rwanda, Kenya, Tanzania na Uganda. Kuweza kuweka hizo nchi zote pamoja kupitia, nadhani ni kitu cha kujivunia.
The reason we are welcoming Got Talent in such a big way is because it is a suitable product. It's a product that we embrace. It's a product that will promote talent, that promote it within. We don't have to worry as government, as parents. You don't have to be worried here what you are watching in Got Talent. Got Talent is the in thing. I think it's what we have been waiting for. Welcome to Kenya and to East Africa. This is your time.
Hii ni sekta ambayo inahusiana na vipawa, na kwa hivyo kipawa lazima kikuzwe. Kwa hivyo hatuwezi tukaweka mikakati mingi ama sheria mingi na tuue vipawa. Kwa hivyo kazi ambayo ninafanya ili kuhakikisha kwamba Got Talent iko na nafasi katika nchi ya Kenya, vijana wetu wako na nafasi, kuhakikisha kwamba tukipata uhusiano kama huu ama nafasi kama hii, zile licensing fee ama sheria mingi ambazo zinaingilia, ambazo zinahitaji kufuatwa, tunakuja kusaidia kwamba siziwe ndizo kipingamizi ili shughuli hii isifanikiwe. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba karibuni Kenya, karibuni East Africa, kama mahali ambako tunaweza kama board ya Kenya Film Classification Board, tutawasaidia. We have waived all the classification fees. We have waived all the film licensing fees. And we're going to give a letter to the producers everywhere they are going to in the country, attach even an officer. In fact, we can even provide security to ensure that this becomes a success.
This is your time. Don't stop inboxing me. If you don't come for these auditions, I'll block you. The next time you ask me how to be a star. This is a platform that we are seeing with our eyes. I'm happy that I'm going to be a part of their success story. And I don't know how they risked, but I intend to outdo myself. I can't wait to welcome you guys to your next life, because you guys are coming for auditions are the stars. First, I thought I was going to meet Simon Cowell, like everyone else had said. I'm like, oh my God, I'm going to work alongside Simon.
Someone
The pressure was so high. But I came here today and I didn't even know what to expect. But there's some talent that was showcased here earlier. My God, we are not ready. We are really not ready. People won't break their legs. They're going to break hearts in the audience. It's going to be brilliant.
Anything you need to add up to? On Clouds TV before you leave?
Please make sure you don't miss this show. And if you don't audition now, never stress anyone about anyone not knowing your talent. This is your time. If you know your talent is sleeping very well, rehearse. Just to know, come and do everything you're good at. We are waiting to help you shine.
I believe East Africa is the best, the best talent ever. I am so ready for this, so ready for this.
Unajua, tulijaribu kuangalia ni nani ambaye anaweza akasaidia, kwa sababu gharama za kuendesha hii na nini kubwa, na bahati nzuri Safaricom wamekuwa tayari kusema kwamba wao watakuwa wadhamini wakuu wa kuweza kugharamia Gharama kubwa ya hii shughuli, kwa sababu production ya hii kitu ina involve gharama kubwa sana.
East Africa's Got Talent. Kwa nini boss umekuja na hichi kitu na sio kitu kingine?
Tumefanya events zote unazozijua, kama ni events za muziki tumefanya, kama ni events za utamaduni tumefanya. Kwa hiyo ni lazima tujaribu kwenda kwenye level nyingine tofauti kabisa katika mambo tunayofanya ili tuweze kufungua milango mingi zaidi.
Wakenya, asanteni sana sana sana. Thank you so much. And this is a special message to the President of Kenya. Thank you so much, Mr. President and the whole cabinet. Wakenya tunawashukuru sana. Thank you so much to Safaricom. As you said, Mama, Sylvia is the best. Kabisa. If she believes in something, it's a yes. If she doesn't believe in it, it's a no. There's no something in between. It's a yes or no. But trust us, we will deliver. We will deliver. Asanteni sana kwa Kenya. Thank you.
The East Africa Got Talent Show officially launched.
Naitwa David Degwa Kibe from Kenya, na nimeshukuru sana kwa hii talent mnatuletea hapa, kwa sababu vijana tuko wengi huku na matalent tuko nazo, dance, acrobatic zote tuko nazo, lakini karibuni na tunampokea. Asanteni.
Okay. Una maoni gani kuhusiana na East Africa's Got Talent?
Maoni yenye niko naye, najua kama mimi naweza shikana na nyinyi na mtaniinua kwa sababu kulingana na talent yangu.
Ambayo ni gani?
Talent yangu ni ya acrobatic. Na michezo niko nazo kwa wingi, naweza jikuja kama mpira, naweza fanya nini, lakini sijaipata mtu akunishika mkono.
Hebu piga kidogo. Hebu nionyeshe kidogo unavyojikunja kama mpira pale kati.
Naweza jikuja kidogo nisimame.
Kidogo, ndio simama. Hisi ndio tuko mtaani. Ehe.
Kile naweza sema tu ni vijana wajitokeze, watuonyeshe talanta zao na wazitumie vizuri. Otherwise mimi mwenyewe talanta yangu ni
Ukaa hapo.
kukaa na kufanya kazi.